Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aaliyah, lakini vile vile na ICU
Okay. Okay. Watu wa kina Juma Lokole.
kina Juma Lokole.
Sawa sawa.
E bwana, kina Juma Lokole ni watu fulani hivi ambao wanafukuaga mambo, wanajuaga wanapowatoa
Matatizo ya watu.
matatizo ya watu, maisha ya watu.
Kweli. Basi kazi ya mwandishi wa habari ni nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa. Wanakuwa na watu pia ambao wanakuwa wanafikishia taarifa za habari kwamba si kuna moja imetokea, kuna mbili imetokea, si kuna moja mbili tatu, njoo njoo utajionea mwenyewe. Unajua zile.
E bwana, sasa jana tuweza kuwaletea, ilikuwa ni jana ambayo tuliweza kuwaletea kuhusiana na Aaliyah pamoja na yule nani Malkia Karen.
Jana au juzi?
Ilikuwa ni juzi Timzali waliweza kuongelea swala na nini.
Juzi. Yep.
So tuweza kuwaletea kwamba bwana huyu Aaliyah kutokana na maneno ya Timzali walisema ana ujauzito kipindi cha nyuma.
Yep. Ni cha nyuma hiyo.
Sasa ICU pia wameweza kumpata Aaliyah na kumpiga maswali, lakini Aaliyah bwana ameweza kukwepa unaona maswali hayo, lakini pia katika kumpiga maswali wametoboa kitu ambacho wenyewe tulikuwa tukifahamu, so tukabidi tuwaletee pia.
Maswali hayo. Sawa sawa. Okay.
Bwana, unaambiwa kumbe Timzali bwana walikuwa sahihi kwamba Aaliyah bwana ni kweli alikuwa na mahusiano na Diamond.
Sawa sawa. Okay.
Unaona bwana, kutokana pia na maneno ya wadaku ya hawa ICU kwamba Aaliyah bwana ni kweli alikuwa na mahusiano na Diamond na lakini kwenye swala la mimba hawajasema.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Swala ni kwamba alikuwa na mahusiano na Diamond alafu Diamond bwana Aaliyah inasemekana kwamba Diamond akawa anamchiti sana.
Sawa. Kwa wali akawa anachitiwa na Mondi.
Yaani na akawa anachitiwa sana kwa sababu wanasema Tanasha baada ya kuondoka Aaliyah ndo akafata
Akawa ni kama mama mwenye nyumba.
akashika Sterling.
Sawa sawa.
Sasa Diamond inavyosemekana akawa anamchiti sana Aaliyah.
Sawa sawa.
Akawa anamchiti sana kwamba leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, ndio hivyo mamimba, mara Karen tena akapata mimba sijui nini, mara huyo yuko na Mimi Masi, mara sijui yuko na makina Video Vixen, mara sijui nini, unajua zile.
Sawa sawa. Okay.
Bwana sasa Aaliyah akawa amechukizwa sana na kile kitendo cha kuona kwamba labda yeye angepewa nafasi na kuheshimika, Diamond akatulia naye kabisa, japokuwa ilikuwa ni kisirisiri, lakini Diamond yeye Aaliyah alidhani kwamba Diamond atatulia watengeneze maisha, lakini bado akawa ni mtu wa chini ya nyingi, unajua zile.
Sawa sawa. Cheat. Sawa sawa.
Sasa hawa ICU wanasema kwamba baada ya kuona Aaliyah anachitiwa sana na Diamond, ikabidi aende akalie kwa Queen Darleen.
Okay. Akaenda kumlilia, kumwelezea wifi.
Akaenda kumwambia bwana, mwambie wifi kama wifi, so unajua tena wanasema hata kwenye familia ukishaoa wifi yako mtu wa kumwambia matatizo ni mashemeji au mawifi.
Sawa sawa. Wale ambao unaona sasa wana uelekeo kwamba nikimwambia huyu hapa anaweza kanisikiliza. Sio yeyote tu kama kwa sababu eti ni mashemeji kumbe ni mnafiki.
So kama wakina Ricardo Momo unaweza kuambia kesho akaenda kwenye kipindi akatoboa.
Ndio maana hata yeye hakutaka kwenda kukimbilia kwenda kwa Esma kwa sababu anajua huenda Esma ni mnafiki, ni Yuda, kwa sababu anaishi nalo hilo neno la Uyuda na watu wanamfahamu kama ni Yuda.
Na
Sasa sema Queen Darleen ndo mtu pekee ambaye ni yupo karibu, afu ongeagi, afu hana vijembe vya hapa na pale, afu ni mtu mkubwa pia.
afanyage kwanza interview alafu mstaarabu.
Afu ni mstaarabu. Kwa hiyo kabidi akaenda kuelezea shida zake.
Mimi naona ingo ilikuwa sawa.
Ya sana sana, wifi, mwambie kakako ananitesa, mimi nampenda kutoka moyoni, hata kama mshahara siponipa, yani mimi nipo tayari tu nimuone tu Simba.
Sasa tuwasikilize hapa hawa jamaa.
Wewe ulienda kwa Queen Darleen ukawa unalia, unasononeka, uko kwenye mahusiano na bosi wako, meanwhile bado anaendelea kuchiti, kwa hiyo unaumia sana.
Nyie ni wanafiki sana.
Unasikia hapo? Bwana alikataa kujibu akasema nyie.
Ni wanafiki sana.
Lakini Maimartha tayari ujumbe alikuwa ameshafikisha kwamba bwana inasemekana.
Alikuwa ameshafikisha.
Kwa sababu akina Juma Lokole anafanya naye kazi.
Wewe. Ya, kwa wanamfahamu.
Kwa maana yake haya maneno ya Maimartha manake alipewa na Juma Lokole.
Za chini chini, Queen Darleen alimwambia anu kapita hivi kwa maana yake zinatembea chini kwa chini zikawa zimefikia husika. Kwa maana yake wewe inaonekana ni kweli. Kwa hataki kuendelea, hataki anahisi kama nyinyi ni wanafiki nyinyi mmejuaje kwanza?
Nyinyi mmejuaje hayo?
Wewe ulienda kwa Queen Darleen ukawa unalia, unasononeka, uko kwenye mahusiano na bosi wako, meanwhile bado anaendelea kuchiti, kwa hiyo unaumia sana.
Nyie ni wanafiki sana.
Pole pole pole.
Yes, lakini ni maisha ndo yalivyo, ndo ubinadamu.
Pole.
Tuliambiwa kwa
Kwa maana yake amekubali. Kakubali mwenyewe. Ni kweli ndo maisha yalivyo, ndo binadamu. Kwa maana yake hapo
Lakini sasa hatujaelewa kwa sababu ni vipande ambavyo vimekatwa
okay, vikaunganishwa.
vikaunganishwa. Huenda kuna kitu alikizungumza kingine.
Okay. Zaidi ya hapo labda alisema alikanusha, akasema ni nini, kwa watu akabidi aunganishe. Ni kweli ndo maisha, watu tukaamini, tukatembea na kwamba kakubali.
Alafu unaambiwa kwamba kwenye hiyo interview Juma hakuwepo.
Yep. Juma Lokole.
Kwa sababu yeye si mtangazaji wa pale Wasafi, kwa angeambiwa kwa wewe ndio mtu ambaye unapelekaga taarifa kule, si ndivyo?
So wanajuaga mchongo kwamba pale. Kwa hiyo kile kwa inabidi hiyo anajifanya hayupo hiyo siku. Kipindi kimeandaliwa mimi sipo. Ndio hivyo sometime, kwa sababu unajua pia kufunguka kama mtu kweli ambaye unafanya naye kazi yupo, sasa, inaweza usifunguke vizuri. Ndio maana hata kipindi kile naenda kina Juma Lokole kwa nani, kwa Mzee Abduli, alimkataa Juma. Kwa mzee alishindwa kufunguka, huenda asingefunguka mengi kama Juma yupo. Kwa hiyo Juma Lokole mimi ameshajua kile kitu kwamba tukienda na wewe kuna hatari asiongee chochote. Kwa inabidi wewe uvunge kama haupo hiyo siku, alafu sisi tunaenda kumhoji, utaona huko mbele ya safari. Tupe tu madini, maswali ya kuuliza, tutafanya nini, tutauliza nini, anawapa.
Huyu hapa anasema kwamba sasa hata sielewi jamani, alikuwa ni wako au la? Hilo ni fumbo. Hali hawezi kusema.
Hapo tujue. Aweza akasema kwamba ya mimi kwa nditi na Diamond, si ni nini, unatafuta nini?
Atakwambia tu nyie wanafiki nyie.
Wanafiki sana yani. Yaani kila mtu uzushi ni washaka, japo washaka nushaga mara nyingi asema kwamba mimi sijawahi kufanya, si sijawahi kuwa na mahusiano na Diamond, sema tu ni watu wanakuwa wanahusisha vitu hivyo.
Unaona kama ako ka interview Juma Lokole alivyokaunga. Ni kweli, ndio maisha tu.
Ni kweli kwa maana yake inaonekana kweli alikuwa na date na Simba.
Lakini kama kipande kingine.
Kinawezekana ni maisha si hivi, ni kweli maisha ni magumu, ni kweli inachukua tu pale kwenye maisha nakatwa pale, ni kweli, lakini inaunganishwa sehemu nyingine. Kwa hiyo huenda ni kweli, kwa sababu kama watu kwa sababu unajua kama swala linaongelewa kwamba ushe kufanya na ushe kutoka na Mondi nini, kwa nini wasimsingizie mtu mwingine wakusingizia wewe?
Lakini kuna vingi sana nyuma ya pazia. Kwenye hawa mastaa.
Kwani pale Wasafi kuna mtangazaji mmoja wa kike? Wapo wengi, kuna yule kina Angel, wapo kina nani, wakina DJ Mami, wapo wengi sana watoto wa kike. Kwa hiyo kwa nini wewe peke yako? Kwa inaonekana huenda lisemwalo lipo, kwa sababu pia ni mali safi, ni mtoto mzuri kabisa, mali safi kutoka Dubai. Mtoto yuko vizuri sana. Kwa hiyo naamini kabisa Mondi kutoka Dubai.
Kwamba hii mali safi.
Mzigo mpya. Nimesema kwamba ingizo jipya kutoka Dubai. Kwa hiyo manake inawezekana ni sahihi walishatoka na Mondi kwa sababu ni mzuri pia, una sifa zote.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Twende.